Na mtazamaji wa PMTV, karibu katika Sports Gear, ikiwa ni Alhamisi ya Februari 2. Tunakutana tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo zikiendana na gia ambazo tunakuwa tukipeleka gia moja baada ya nyingine. Mimi naitwa Jumaidi, kwa niaba ya wenzangu Jumaa Shaban bonge la mtu, lakini pia ninaye Raymond, huyu hatuchekani kidogo katika masuala ya kusukumwa na upepo. Karibu sana. Hivi punde tu tutakwenda kuanza gia yetu ya kwanza. Moja kwa moja twende katika gia yetu ya kwanza. Tunaanzia na mtanange kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Singida Big Stars katika dimba la Mkapa pale Lupaso siku ya kesho Ijumaa, ikiwa ni Februari 3 majira saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na kubwa zaidi tutaangazia vikosi vya timu hiyo, aina ya uchezaji, lakini pia mafanikio yao mpaka hivi sasa katika mbio za ubingwa, ambapo Simba ikiwa katika nafasi ya pili tofauti ya pointi 6 na Yanga, lakini pia Singida Big Stars wakiwa katika nafasi ya 4 wakiwafukuza Azam wote wakiwa na pointi 43. Mchezo ni mkubwa sana, Jumaa Shabani pamoja na Raymond. Mchezo ni mkubwa, lakini katika mchezo huu sasa kitu ambacho kila timu inaingia nacho ni ubora wa vikosi na ubora wa makocha. Hans Van Pluijm amekuwa kocha bora wa mwezi, lakini kocha mpya wa Simba Robertinho akiwa anataka kuitengeneza Simba yenye mafanikio ya ushindi ndani pamoja na nje. Hii game tukiangalia tunakwenda kuwapambanisha kwanza makocha na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Bruno Fernandes anakuwa mchezaji bora wa mwezi Januari upande wa Singida Big Stars. Tunaitazamaje kwanza, nikianza na Jumaa?
Nafikiri ni mechi ngumu. Kwanza tukianzia kwa upande wa makocha, Robert Alveira ni miongoni mwa makocha bora sana, ameweza kufanya vizuri akiwa na kikosi cha Vipers, si ndio? Lakini tukitizama katika upande wa huu msimu ameweza kujiunga na Simba. Ameweza kufanikiwa kuweza kucheza mechi mbili tu za kiushindani ambazo nazo ni mechi mbili za ligi. Amecheza dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia amecheza na mechi nyingine kwa Mkapa pale. Kwa hiyo Dhidi ya Mbeya City, si ndio?
Mbeya City.
Mbeya City,
Katika upande wa ushindi wa goli 3-2.
Goli 3-2.
Ni mechi ambayo kwa mbinde, of course.
Sana
Mechi ilikuwa na blanda nyingi sana.
Ya, mechi ilikuwa ngumu, lakini kilichoamua zaidi pamoja na ile kadi nyekundu ambayo walienda zaidi kwenda kupewa Mbeya City, lakini nao pia walikuwa na doubt sana, kwa nini tukicheza na Simba kwa Mkapa lazima tuweze kupewa nini kadi nyekundu. Lakini mechi ya pili ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji ambayo nao pia akafanikiwa kuweza kupata ushindi kwa matokeo ya goli 1-0. Mechi ya tatu ambayo hakuwepo, nafikiri alikuwepo kocha Juma Mgunda ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa Alberto ana mechi mbili tu ambazo tayari ameshaenda zaidi kwenda kuiongoza Simba. Lakini ukiangalia mechi iliyopita ya Simba dhidi ya Singida walienda zaidi kuweza kutoka sare ya 1-1. Kwa nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ya kisasi, lakini pia itakuwa ni mechi ngumu kwa upande wa pande zote mbili. Hansi anaijua sana Simba toka muda mrefu, kwa sababu tukumbuke huyu ni kocha ambaye amefanikiwa kuweza kushinda mataji matatu ya ligi mfululizo akiwa na Young Africans ya misimu ya nyuma huko. Kwa hiyo anayejua vizuri Simba, anajua namna gani ambavyo ya utamaduni ambao wanao Simba, na hata kipindi ambacho alichokuwa akiweza kuiongoza Yanga alikuwa na kikosi bora sana ambacho kilikuwa kina uwezo wa kwenda kuamua matokeo. Kama unakumbuka msimu wake wa mwisho alifanikiwa zaidi kuweza kupata matokeo home and away dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kuwakutanisha kocha ambaye ana kikosi cha Singida ambaye anaijua vizuri Simba, lakini pia ukiachana kwa upande wa Simba, yeah.
Ukiongelea kwamba anaijua sana klabu ya Simba, nafikiri tangia amekuwepo yeye akiwa kocha Yanga kuna mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha klabu ya Simba. Ukiangalia mabadiliko ya personnel, wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia hata system ile structure nzima anaenda kukutana nayo. Nafikiri ni kitu tofauti kabisa na alichokuwa nacho kipindi kile akiwa na ile Yanga akampa tena.
Kuna utofauti, si ndio? Utofauti ambao unaumaanisha ni kwamba of course Simba wamebadilika kwa kiasi kikubwa, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo. Mfano mzuri Jonas Gerald Mkude ambaye hayupo sasa hivi kwenye kikosi cha kwanza, lakini anaujua utamaduni wa Simba. Ujue Simba wamebadili makocha, wamebadili wachezaji, lakini utamaduni unabaki kuwa ni ule ule.
Lakini mimi nikiangalia Jumaa, ni kwamba kinachomnufaisha Hans kwanza ana timu yenye mchanganyiko wa wachezaji wa ndani pamoja na nje, si ndio? Lakini pia ana wachezaji wenye uzoefu. Wapo pale kina Meddie Kagere, kina Amis Tambwe, kina Pascal Wawa,
Yeah, Shafik Batambuze.
Amis, nani Ndemla. Kwa hiyo ukiangalia wakina Bruno hao walikuja kuongeza kitu, wachezaji wengi wako pale, kocha anakuwa na timu nzuri.
Yeah. Kuna kitu gani ambacho umekigundua hapo?
Kwa hiyo hapo nimekigundua kwamba ina maana mtu kama Hans kwa mfano unampa Ruvu Shooting, angekuwa anaenda kucheza na Simba, unaweza ukasema kwamba anaijua Simba, lakini kutokana na aina ya wachezaji ambao anao sasa. Mimi nafikiri hebu tuangalie ubora wa Singida unatokana na kuongezeka kwa hao wachezaji ama na ujuzi ambao anao Hans.
Nafikiri kwanza ni vitu vyote vinashabiana. Ukiachana na klabu ya Simba na Yanga, klabu ya Singida Big Stars ni timu ambayo kwanza benchi lake la ufundi limeshiba. Unamzungumzia mtu kama Hans van der Pluijm ambaye tunajua structure ambayo amekuwa nayo katika mpira wa miguu wa Tanzania, amefanya vizuri akiwa na Young Africans, pia amefundisha Azam, lakini amewahi kufundisha ile Singida yenyewe kabla haijaja ile Big Stars. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Mathias Lule ambaye ndio kocha msaidizi. Tumeona ile Mbeya City Dume ya misimu iliyopita alikopo pale, alikuwa ndio engineer wa kila kitu. Unaona benchi lao la ufundi limeshiba. Lakini pia ukija katika engo ya wachezaji, wana midfielder ambaye nafikiri ndo ana perform sana msimu huu, Bruno Gomes, performance ambazo ameziweka katika mechi, ana bao zaidi ya saba, Lakini pia
Yeah, sasa hapo Raymond nilipokuwa nataka nikuulize swali, wote mtanijibu. Tutegemee bato tutaiona katika upande gani zaidi? Yaani katikati pa hebu Singida wana ubora gani katika eneo la katikati na Simba wana ubora gani katika eneo la katikati? Then tunakuja katika maeneo ya ulinzi na maeneo ya ushambuliaji. Timu yote inachezeshwa eneo la kiungo. Nikianza kwako Raymond.
ya, na umesema vizuri. Nafikiri sehemu kuu katika mpira wa miguu ukiachana na umaliziaji kwamba mpira unatakiwa uingie kwenye nyavu, jikoni pale ambapo mapishi yanaanzia, sehemu ya kiungo. Bruno Gomes kwa upande wa Singida Big Stars anapokuwa na Ndemla, lakini sasa hivi wamemuongezea mtu tena Kevin Nashon.
Yeah. Yeah.
Unaona kuna watu kama hao wanao watu wote watari na ni structure ya mpira wa Tanzania, na amekuwa kwenye ligi zaidi ya misimu miwili na performance ambazo amekuwa nazo ni kubwa.
Wote hatari yani.
Lakini kwa klabu ya Simba unakuja kumzungumzia mtu kama Kanut ambaye amerejea, lakini pia unakuja kumzungumzia mtu kama Sawadogo, lakini pia
Kanuti weza Kanuti ni unamwita Putin.
Putin katili yule.
Na alifunga pia mechi ya
Katili.
Na
mwisho.
Yeah, alifunga mechi ya mwisho.
mechi iliyofunga ile ya Coastal Union alifunga. Nafikiri battle kubwa itaanzia hapo, lakini ukiangalia levels za yani wachezaji wale creative Simba na hapa ndio tunamzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, tunajua creativity yao, ubongo wao umekuwa una speed sana pale ambapo wanakuwa na mpira wa miguu. Wamekuwa sio watu ambao wanapenda sana kukimbia, lakini bongo zao kwenye vichwa ndio zimekuwa zinakimbia.
Okay.
Kwa hiyo kwenye incisive passes nafikiri utampa hapa end Simba kwenye eneo la creativity, lakini hatukisema twende battle to battle, nafikiri ukitaka energy, ukitaka pasi fupi fupi basi unazungumzia Singida Big Stars, lakini kwenye creativity nafikiri Simba unaweza kumpa hapa end.
Wako vizuri katika hilo eneo. Sawa. Jumaa, nitakuja kwako. Tunapumzika kidogo. Hapa ni Sports Gear PMTV, tunauangazia zaidi mchezo wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Nisema Jumaa narudi kwako. Mimi nilikuwa nataka tu nijue beto ya kiatu cha dhahabu. Phiri anarejea katika mazoezi, anaahidi kwamba anaweza akashindana na Mayele na mchezo wa kesho ni mgumu. Mechi zimebaki 9. Kila mtu kacheza mechi 21, tuna mechi 9. Mayele ana goli zaidi, ni goli 15, sio?
Yeah, ana goli 15.
Phiri ametoka majeruhi, ana upungufu wa goli 5, yani ana goli 10. Anaweza kafunga katika mchezo wa kesho ama katika hizo mechi 9 zilizobaki, wapi ambapo anaweza kamshika Mayele kwa sababu ana mechi ngumu ya kwanza hiyo hapo kesho.
Mayele yuko fiti kwanza, si ndio? Alafu Mayele anacheza kila siku. Phiri bado amekuwa na changamoto toka aweze kupata injury. Nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 12 mpaka leo hajaweza kucheza. Na mechi ya kesho sidhani kama anaweza akacheza. Nafikiri kocha anaweza akaendelea zaidi.
Kuna asilimia 20 ya yeye kucheza.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ni asilimia chache sana.
Tunapunguza hapo, tunabaki, yani akikosa kesho zinabaki 8 mjomba.
Akikosa mechi ya kesho na maana zinabaki mechi 8. Kwa hiyo kwenye mechi 8 hauwezi ukamgarantii kwamba anaweza akafunga kila siku.
Zinabaki mechi 8.
Na ukiangalia Phil amekuwa na kipindi kirefu sana ambacho anaweza akafunga, na kuna muda anaweza akaenda mpaka game 5 hajaweza kufunga. Kwa hiyo kuna hiyo pia nayo tuweze kuikumbuka. Kwa hiyo katika mechi 8
Kwa hiyo hapo tunampa nafasi kama vile kila game atakayoingia afunge angalau goli zaidi ya moja, si ndio?
yeah.
Lakini pia ukiangalia tangia Fisto, tangia Phiri waende majeruhi, mwezi wa 12 tarehe 21 wakati wanacheza na Kagera Sugar. Mechi ambazo amecheza Fiston Kalala Mayele ni mechi 4 na amefanikiwa kufunga goli 2 tu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hata Phiri asipokuwepo Mayele ni kama anashindwa kutumia nafasi zile kuendelea kutengeneza gap kubwa, kwa sababu wakati anaondoka Phiri anapata majeraha, Mayele alikuwa na goli 13. Phiri akiwa na goli 10 zile zile, lakini mpaka anarejea ni mwezi mzima umepita na Yanga amecheza mechi 4 lakini bado goli ni moja.
Okay, sawa.
Ndo maana narudi pale pale
Goli
Hebu la mwisho tuangalie maneno ya kocha Simba ya kusema kwamba amerudi sasa, anachoangalia ni kila mechi kushinda na kuchukua ubingwa. Unafikiri kuna urahisi gani ama kuna ugumu gani? Mnavyodhani kuna ugumu gani kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kutoka
kwanza nafikiri hamna urahisi katika kuchukua ligi ya mpira wa miguu ambayo kuna timu zaidi ya 15 zinashiriki. Inatakiwa ucheze mechi kwa akili sana, na kwa mpira wetu wa Tanzania imekuwa ni kwamba ukicheza vizuri raundi ya kwanza basi unakuwa umejigarantia nafasi kwa kiasi gani, lakini kwa klabu ya Simba
mimi ngoja naukatisha tu kidogo tu. Tuna wana mechi na Yanga, si ndio?
ndio
Hapo point 3.
ina maana inatakiwa amfunge Yanga.
Yaani kila mtu akicheza mechi zake ashinde, afu wanakutana wao, kuna alama 3.
Ya, kila mtu ashinde mechi zake,
Kwa mfano Robertinho ndo kapiga hesabu ana alama 3 kwa Yanga.
mechi moja.
Yeye Yanga anaongoza kwa tofauti ya alama 6.
Ndio
Anapoteza wapi zile 3 zingine? Hebu tuangalie hapo ili tumpe ubingwa sasa Robert.
Juma.
nafikiri kwani Yanga kudondosha point kwa Ihefu kuna mtu alitegemea?
Hakutegemea.
Hamna mtu alitegemea, ndio mpira wa miguu upo hivyo. Yaani huwezi ukajua ni muda gani utaangusha point, na huwezi ukasema klabu ya Simba itashinda mechi zote itashinda.
Hapo ameshajua, yani hapo kumuombea adui yako njaa, si ndio?
Yaani hapo kilichobaki sasa hivi ni maombi kwamba Yanga apoteze, Simba ashinde mechi hizo, na wanapokutana basi Simba hakikishe anachukua point.
Yeah. Labda alama zingekuwa sawa tungepiga, kungekuwa kuna alama sawa, kungekuwa na alama sawa mimi ningempa guarantee.
Lakini pia tukumbuke kitu kimoja kwamba kwenye ligi Roberto amesema kwamba kuna possibility kubwa pia kuifunga Yanga, ndio maana amehesabia katika mechi zao 9 zilizobaki ni kwamba wakishacheza mechi ya kesho zinabaki mechi 8. Katika mechi 8 wana mechi moja dhidi ya Yanga, si ndio?
Yeah.
Lakini ukiangalia Simba wamekuwa wakistruggle sana kuweza kuifunga Yanga kwenye ligi.
Kukuta
Huu ni msimu wa 4.
Mara mwisho 2020
Ni msimu wa 4, zaidi ya miaka 4 hawajaweza kuifunga kwenye ligi.
pamoja walikuwa wakichukua ubingwa lakini kuifunga Yanga ilikuwa.
Kwa hiyo wamefanikiwa tu kuweza kuifunga kwenye michuano ya Azam. Nakumbuka ilikuwa ni finali hiyo, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia toka Nabi kwanza aingie tu kwenye kikosi cha Yanga, amepoteza mechi 2 tu. Yaani toka aingie katika kikosi cha Yanga amepoteza dhidi ya Azam, lakini pia dhidi ya Ihefu.
dhidi ya Azam na Ihefu.
Kwa hiyo kuna shughuli kubwa sana.
Bwana Simba ajilaumu tu, Robertinho hakuwa yeye, Simba tu ajilaumu chini ya Mgunda kupoteza mechi na Azam, ndio?
Kuna
Lakini
Na pointi
ugumu mkubwa sana.
hata sera za viongozi, sera nao za viongozi kwamba mkakati wao mkubwa ni kuhakikisha kwamba wanaifunga Yanga.
3 aliziacha siku nyingi.
Wanamfunga Yanga.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana mechi hii ya Yanga katika upande wa msimu huu viongozi wa Simba wanaweza wakaiwekea nguvu kubwa sana.
Ichukulia kama ubingwa.
Bas sawa, ngoja
Yaani kama ndo finali.
Inawezekana ikawa ndio ubingwa wao.
tuone katika hizo mechi 8 ama 9 hizi zilizobaki. Hapa ni Sports Gear, tukirejea tena hapa tutakwenda katika gear nyingine. Yes, PMTV Sports Gear hapa tumerejea tena na tunakwenda kuangazia gear yetu ya pili moja kwa moja katika Carabao Cup ambapo Manchester United watakutana na Newcastle katika fainali ya kombe hilo ambapo itapigwa Februari 26 katika dimba la Wembley. Kocha Ten Hag akiwa na matumaini kwamba anakwambia hakuna kingine chochote zaidi ya ushindi tu kuigonga Newcastle katika fainali. Wote wawili tumeshuhudia uwekezaji mkubwa pia umefanywa na Newcastle United mpaka wanafika hatua hii, lakini wapo katika zile mbio za nafasi 4 za juu. Klabu hii na uwekezaji mkubwa kutoka Saudi Arabia. United wakina Glazers bado hapo. Kocha Erik ten Hag anazidi kuimarisha baadhi ya maeneo. Tunailenga fainali aina gani?
Nafikiri fainali itakuwa ni ngumu kwa sababu inaenda kuzikutanisha timu zote ambazo zinaonekana kuwa bora katika upande wa huu msimu. Newcastle United nafikiri kila mmoja alikuwa haamini mpaka hapa walipofika kwa sababu wamefanya vizuri, wamepambana kwenye ligi so far hapo katika upande wa top 4, lakini mpaka sasa hivi wamefanikiwa zaidi kuweza kuingia katika upande wa fainali ya Carabao Cup. Kwa hiyo sio tunaweza tukasema kwamba sio kitu chepesi sana kwa upande wa Newcastle. Kwa hiyo nafikiri credit ziende sana kwa upande wa mwekezaji, ameonekana kuweza kupambana na kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji, na kilikuwa si kitu rahisi sana kuweza sio kitu rahisi sana kuweza kuiona Newcastle ikienda kumpa mkono wa kwaheri miongoni mwa wachezaji waandamizi Jonjo Shelvey ambaye ameweza kuhudumu ndani ya misimu 7, lakini pia ndo mchezaji pekee ambapo kama unakumbuka Newcastle wakati inashuka daraja wachezaji wote walipewa idhini. Kama kuna mchezaji ambaye anaweza kuondoka kwenye klabu basi klabu inaweza ikamtakia kila la heri, lakini yeye aliona si haba, akaamua kushuka nayo akapambana Msimu uliofuata akaweza kufanyaje kuweza kurejea katika upande wa ligi, lakini wamekuwa na tunaweza tukasema kwamba wamekuwa na maingizo bora sana katika upande wa kikosi chao. Wamemchukua miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu sana, anaweza akafunga kwa staili yoyote. Kieran Trippier ameweza kufanya vizuri akiwa na kikosi cha Tottenham Hotspur, akaenda Atletico Madrid kule alikuwa anatakiwa pia na kikosi cha Manchester United, wakapambana Newcastle wakaweza kufanyaje kuweza kumsaini. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni moja kati ya fainali ambayo itakuwa kwa bora sana. Kwa hiyo moja kwa moja tukirejea kwa upande wa United, nao ni aina ya timu ambayo inajitafuta zaidi kwa sababu mara ya mwisho kuweza kuchukua ubingwa chini ya Sir Alex Ferguson, unaiona ni United ambayo katika misimu 9 imefanikiwa kuweza kutoa mataji mawili. Tumechukua FA Cup pamoja na kombe la Europa League. Kwa hiyo unaiona kabisa kabati la United nao lina uhaba wa mataji. Kwa hiyo msimu unaofuata 2024 nafikiri utakuwa ni msimu ambao wa United kuweza kufikisha miaka 10 hawajachukua English Premier League. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nao wanahitaji zaidi kuweza kuanzia hapa
Sawa.
Lakini
Naam, twende katika La Liga, Raymond. Real Betis dhidi ya Barcelona wanakubali bao 2-1 kichapo wakiwa katika dimba la nyumbani kwao. Barca wana mwendelezo mzuri, tofauti ya alama 8 mpaka hivi sasa na Real Madrid ambao kwa leo pia watakuwa wana mchezo mmoja dhidi ya Valencia.
ya dhidi ya Valencia.
Ni mechi ngumu sana kwao. Unafikiri Xavi tunampa taa nyekundu ya kwenda katika mbio za ubingwa?
Ukiangalia idadi ya mechi zilizochezwa nafikiri bado ni mechi ya 20 tu zimechezwa mpaka sasa, na Real Madrid ana mchezo mkononi baadaye dhidi ya Valencia ambayo imetoka kumfukuza kazi Gattuso hapo juzi tu. Lakini ukiangalia tu general performance ya Barcelona msimu huu ni kama kuna some lights zinaanza kushade kwamba huenda ikawa Barcelona inaweza ikaanza kurejea katika kipindi kile ambacho tulikuwa tumekizoea. Wameshachukua kombe tayari moja mkononi, na sasa hivi kitu kilichobaki sasa hivi ni kuchukua ligi ambayo mpaka sasa wanaongoza kwa difference ya point 8.
cha kuchukua mataji.
Lakini urejeo wa Roberto Lewandowski, the goal machine inawapa extra point kwa sababu walimkosa, na ilikuwa ina struggle sana kupata matokeo, ilikuwa inashinda lakini japo unaona inashinda kwa difference ya bao moja, lakini pia hata ilikuwa chance ilikuwa inatengenezwa, unakuta anategemea mtu kama akina Gavi kubust kutoka eneo la midfield kwenda kuscore, lakini sasa wamemrejesha Poch ambaye ukizungumzia kati ya mastriker ambao unajua kumaliza duniani, basi Roberto Lewandowski ukitaja watatu bora naweza nikakuwekea hapo. Sasa kwa Real Madrid kumekuwa na in and outs, in and outs chini ya Carlo Ancelotti, na hicho ndio kitu ambacho kinaleta maswali makubwa. Kama in and outs zitaendelea, basi Barcelona anakuwa anaweza akajigarantii nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuchukua, japo ni mapema sana kumpa ubingwa Barcelona, ambapo Xavi tunajua ni ana experience hiyo ya kutosha, na ukimzungumzia Don Carlo au Carlo Ancelotti ameshakuwa kwenye hizo situation zaidi ya mara 9 mara 8, amefanya hivyo akiwa na AC Milan, International de Milan, Paris Saint-Germain, amefanya hivyo akiwa na vilabu vikubwa sana, na bado experience yake inaweza ikatumika kama edge dhidi ya Xavi ambaye Barcelona pia walianza, inasemekana kuwa kunaanza tetesi wanaanza kumwangalia Thomas Tuchel kwa ajili ya kwenda kutoa experience pale, ili Xavi akawe kocha msaidizi, yeye akawe kocha mkuu. Kwa hiyo unaweza kuona huyu ana edge kwamba ana mshambuliaji na timu yake na perform vizuri, lakini huyu ana edge kwamba ni experienced coach na ameshawahi kuwa katika situation hizo. Ukicombine hapo unapata battle ambayo mpaka siku ya mwisho nafikiri ndio tutaweza kujua nani atakuwa bingwa ligi kuu ya Uhispania.
Sawa. Bwana, ushindani ni mkubwa sana katika ligi ya kule nchini Hispania. Alama 8 ni tofauti si chini ya mechi kama tatu hivi. Real atakiwa ashinde ikianza na leo
Yeah, anatakiwa aanze leo jioni.
Real ana kipolo, si ndio?
Na yeah, leo ana kipolo
ana kipolo. Michezo
Kwa ina maana
anategemea.
18 kwa 19.
akishinda zinabaki point 5.
Na ndio mpaka
Bado ligi
Bado.
ashinde, sio kwamba akishinda, ni mpaka ashinde.
itageuka muda si mrefu. Mechi 19 kwa 18, tusipe ubingwa Barcelona, lakini Xavi anaonyesha kitu kizuri kwa huko mbele. Kikosi kiko vizuri cha vijana. Kila la heri Barcelona pamoja na Xavi.
Structure inabadilika.
Hatuna ziada, hii hapa ni gia yetu ya mwisho, Sports Gear ya PMTV. Usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kufurahia burudani pamoja na vipindi mbalimbali vya michezo. Mimi naitwa Juma Idi, kwa niaba ya wenzangu Juma Shabani pamoja na Raymond, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kuwepo hapa PMTV. Bye bye.